Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke kwa mwaka 2022 na 22 na 2023 ilihudumia jumla ya wagonjwa 9566 wa magonjwa yasiyoambukiza ukilinganisha na mwaka 2023 2024 wagonjwa waliohudumiwa walikuwa ni 11,175, sawa na ongezeko la asilimia 14.4. Miongoni mwa vyanzo vikuu vinavyohusishwa na magonjwa hayo ni pamoja na ulaji usiofaa, ikiwemo matumizi ya chumvi na sukari kupita kiasi, tumbaku na bidhaa zake, matumizi ya pombe kupita kiasi na kuto kushughulisha mwili. Ndugu wageni waalikwa, katika kukabiliana na ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukizwa, Wizara inaendelea kutekeleza afua mbalimbali ikiwemo kuimarisha uratibu jumuishi kuanzia ngazi ya kijiji mpaka taifa, kuongeza kasi ya elimu na uhamasishaji wa jamii katika kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukizwa, afya ya akili na ajali, kuijengea uwezo mifumo ya utoaji wa huduma za afya katika kufanya uchunguzi wa matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza na kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya afua hizo. Nasisitiza kwa watumishi wa afya kuendelea kutoa elimu ili kila mwananchi aweze kujiepusha na viashiria vya hatari vinavyopelekea kupata magonjwa yasiyoambukiza, hivyo kupunguza kasi ya ongezeko la magonjwa haya katika jamii yetu.
Mwaka 2023 2024 Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke ilitoa huduma kwa jumla ya wagonjwa 11,175 ambao walikuwa na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Kati ya wagonjwa hawa 412 walipatikana na magonjwa ya figo na ambapo walipewa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili, na kati yao tulipoteza wagonjwa 74. Na hii baadhi yao hawa 412 walikuwa wanahitaji huduma za dialysis. Kwa hiyo tuliona kwamba japo hili ni changamoto, iwe ni fursa sisi Temeke kuweza kuanzisha huduma hizi hapa, tuweze kusaidia wananchi wa Temeke, Kigamboni pamoja na Mkuranga ambao mara nyingi ndio wanategemea huduma zetu za kibingwa kutoka hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke. Kutokana na ongezeko hili sasa ambalo kama ulivyoona takwimu hizo hapo juu, management ya hospitali ya Rufaa Mkoa wa Temeke ilikaa na kufanya maamuzi ya kununua mashine 10 ambayo leo hii tunawashukuru sana wenzetu wa MSD waliweza kufanya mchakato wa manunuzi na kutuletea mashine zote ikiwa na mitambo ya kusafisha maji RO systems, na fedha iliyotumika kwa ajili ya kununua mashine hizi ni fedha hiyo hiyo ambazo tunazikusanya wakati tunahudumia wagonjwa, yaani fedha ya uchangiaji. Na baada ya sisi kuwa na mashine, tulijiuliza ni wapi tunaweka hizi mashine. Maanake mwanzo tulikuwa tunajua huduma ya dialysis labda ni kitu kidogo tu, lakini tulipokuja kuona mitambo na hizi mashine zilivyoletwa na MSD tukagundua kwamba hapa tunahitaji either tujenge au tufanye ukarabati mkubwa. Ndipo tulipoandikia wenzetu bandari waweze kushirikiana na sisi, na walikubali ombi letu na wakaweza kufanya ukarabati mkubwa kama ulivyoweza kuona sasa hivi mashine zote zimepangwa vizuri na katika jengo ambalo limekarabatiwa kwa upendo mkubwa wa wenzetu wa bandari. Nipende sana kuwapongeza wenzetu bandari na kuwashukuru kwa upendo wao mkubwa. Kwa hiyo uboreshaji wa huduma hizi za dialysis imekuwa ni mkombozi kwa wagonjwa wengi walikuwa na uhitaji, na management inaendelea Kuimarisha ubora wa huduma hii, na kwa mwaka 2024 2025 tumepanga katika bajeti yetu kumsomesha daktari bingwa mmoja wa maradhi ya figo, na tayari ameshapata nafasi pale Muhimbili kwa ajili ya kwenda kufanya ubingwa bobezi wa nephrology. Kwa hiyo huyu atasomeshwa na hospitali moja kwa moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kutoa huduma hizi za dialysis kwa manufaa, idara ya pharmacy inatakiwa iwe vizuri. Na nipende tu kukuarifu idara yetu ya pharmacy kwa mwaka mmoja na nusu sasa imeweza kusimamia na kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa bidhaa zaidi ya 500 ni zaidi ya asilimia 98.
Tumetoa takriban pesa za Kitanzania shilingi milioni 251.26 kwa ajili ya maboresho ya jengo hilo. Lakini vile vile hospitali ilituomba pia tuwapatie viti mwendo, delivery kit na penguin suckers kama tulivyoziona kule, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tumetoa viti 20, tumetoa delivery kit 20, lakini vile vile penguin suckers 10.